Unajua kutoka nimeingia kwenye mchakato wa kukulea wewe, kuna vitu nilijitengenezea kichwani mwangu kama nadhiri, na moja kati ya nadhiri hizo ni kuhakikisha baada ya kukutoa kwenye mikono yangu nikiweka kwenye mikono salama. Lakini kuna kitu ambacho unaona itakuwa ni shida sana kutimiza azma yangu, maana mchakato mzima wa uchumba wako sidhani kama chaguo lililochagua ni salama kwako, maana yule kijana ana sifa zote chafu, bangi yeye, pombe yeye, na nadhani kipindi nimevamiwa kazini kwangu, aliyenivamia na kuniumiza hadi nikalazwa ni yeye, na nina hakika kwamba taarifa unazo wewe.
Nafahamu sana kaka yangu.
Sasa sidhani kama ulichokifanya ni sawa. Hivi una hakika kweli chaguo lilolifanya ni chaguo salama kweli, mdogo wangu?
Hapana kaka yangu, nimemchagua yeye kwa kigezo ili mimi nisiolewe.
Mbona unazidi kunichanganya zaidi? Hili swala la kuolewa kwako mdogo wangu tumezungumza mimi na wewe na tukakubaliana, umekuwa una kila sifa, una vigezo vyote vya kuolewa. Sasa tupaswa kwenda kwako. Leo tena hutaki kuolewa, shida nini?
Si kwamba sihitaji kuolewa kaka yangu, ila naona kuna hatari ya maisha mbele yangu. Umenilea, umeteseka, hayo yote umeyafanya kwa sababu yangu. Kwa hiyo kaka yangu, malezi ulionilea wewe ndio yanayosababisha mimi kunipeleka kwenye kifo.
Kivipi?
Kaka yangu, kumbuka malezi umenilea mimi. Umenilea malezi ya kunidekeza. Umenilea malezi ambayo hukuruhusu kitu chochote kiniumize katika moyo wangu. Umenilea malezi ya kunibembeleza. Kwa hiyo hayo malezi kaka yangu ulionipa ndio chanzo cha mimi kwenda kuniua.
Unajua unazungumza na kusikia, lakini nashindwa kukuelewa. Yaani malezi yangu mimi ndio ya kuue tena wewe?
Ndiyo kaka yangu.
Hii inawezekana vipi?
Hivi kaka yangu, unaamini malezi ulionipa mimi na kuniruhusu niende kuolewa kwa mwanaume mwingine, atanipa furaha kama uliokuwa unanipa? Atanilea kama ulivyokuwa unanilea wewe? Unaamini hivyo kaka yangu?
Kwa kweli sina hakika. Ingawaje sikufanya kwa uwezo wangu, ni uwezo wa Allah, lakini pia Allah ana viumbe, anajua yupi mwenye heri kwako. Pamoja na hivyo, kwa mazingira na matukio ya dunia ya leo, sina hakika kabisa kwa swala hili. Lakini huyu kijana ni zaidi. Huyu kijana mdogo wangu ni zaidi. Maana tunaishi kwenye dunia hii tunaiona hapa leo. Tulionao ni hao wametuzunguka. Unadhani tutatengeneza watu wengine wapya ambao watayafanya yale tunayotamani sisi? Kwa hiyo ni kiasi cha kutazama tu kwamba miongoni mwao nani afadhali kweli kuolewa. Masuala mengine ni kuvumiliana, mdogo wangu.
Na ndio maana kaka yangu nimeamua kumchagua wewe huyu, kwa sababu nilijua na wewe hutokubaliana nalo. Najua wewe furaha yangu furaha yako, na huyu hapo hatanipatia furaha, na ndio maana nikaamua kumchagua.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe unashauri nini? Tufanye nini katika hili? Maana mimi navihofia vitu vingi kwako. Siwezi kukuchagulia mdogo wako mimi. Nitakuwa nimekunyima haki yako. Na sitaki usononeke, uumie, ukateseke. Kwa hiyo nimekupa uhuru, chaguo unalotaka. Lakini kwa chaguo hili hapana. Ni kiasi cha wewe ushauri sasa tufanye nini kama hali ndio hiyo?
Kaka yangu, mimi naona umeteseka sana juu yangu, umetelekeza mambo mengi kwa sababu yangu, na hayo yote umeyafanya kwa sababu yangu ili nipate furaha. Nimeshazoea maisha fulani, nimeshazoea maisha ya kunidekeza, nimeshazoea maisha ya kunibembeleza. Kwa dunia sasa hivi siwezi kupata mwanaume atakayenibembeleza. Unajua umenilea maisha, huniruhusu kufanya kazi yoyote. Yupi mwanaume atakayeendelea kunilea katika maisha kama haya? Kaka yangu, mimi nilikuwa na mawazo, nilikuwa na maono, sijui kama unaonaje.
Sidhani kama naweza nikashindwa kupokea maoni yako, maana ndio ilani ya maisha yangu. Hicho ndicho ninachosubiri. Kama kuna wazo kunalo, leta.
Ndiyo kaka yangu, si kwamba kwenye hii dunia siwezi nikapata mtu wa kunipa furaha katika moyo wangu. Siwezi nikakosa mtu wa kunibembeleza na kunidekeza kama ulivyokuwa unanidekeza wewe. Na isitoshe umenifanyia mengi mpaka umefikia umri huu, umezeeka, unaenda kuzeeka, hujaoa. Hayo yote ni kwa sababu yangu. Kwa hiyo na mimi naweza nikarejesha angalau hata kidogo fadhila, hata kama sitofikia au kukulipa fadhila ulizonifanyia, angalau nijitahidi hata kidogo. Kwa hilo kaka yangu, mimi nilikuwa nakuomba, najua utashtuka sana na chaguo nitakalolifanya, ila lengo lako ni ili mimi nipate furaha. Kazi uliyoifanya, huduma ulizozifanya zisiishie njiani kaka yangu. Kaka yangu, hebu nisikilize kaka yangu. Nakuomba kaka yangu, pokea mawazo yangu na maombi yangu kwako.
Sina shida.
Mtu atakayerejesha furaha yangu, atakayenipa amani ya moyo wangu, atakayeendelea kunipa furaha na kaka yangu afaidike kwa kile ambacho ulichokifanya. Naomba kaka yangu, nisikilize kaka yangu, naomba wewe ndo unioe.